Jazar TV.
Naam, twenzetu kwa Mkapa tukaienzi Quran tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024. Hamasa, tuko mtaani kuendeleza hamasa za kuhakikisha kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa. Na hapa tuko Kinondoni jijini Dar es Salaam tukiongea na wadau mbalimbali kwa kile ambacho kinakwenda kutokea tarehe 31. Tuko na kaka hapa, atajitambulisha ni nani na je, ana habari bado hajazipata. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako?
Anaitwa Ramadhani Hassan.
Una taarifa kuhusiana na mashindano tarehe 31?
Na taarifa ninayo, nimesikia sikia kama hivi matangazo, kwa taarifa ninayo.
Taarifa za kwamba mashindano sio ya kitaifa, ni ya dunia.
Yaani kweli nimesikia hivyo kwamba tuko pa muona mashindano ya Qur'ani ya muona kidunia, mataifa mbalimbali duniani yanakusanyika pale kwa Mkapa.
Tumezoea kusikia kwamba tukisikia lakini pia tukihamasishwa kuhusiana na kujaza uwanja wa Mkapa katika mechi za Simba na Yanga au mechi zinginezo. Lakini sasa hivi tunaambiwa inabidi tukaujaze uwanja wa Mkapa katika mashindano ya Qur'an. Wewe kama kijana wa Kiislamu unajisikia?
Mimi si faraja kubwa sana kwa sababu jambo la kheri, muona ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu pia ni kwamba nafurahi na hili swala. Kwa hiyo tusijaze uwanja kwa niaba tu ya mipira tu ambayo ya style duniani, lakini tujaze uwanja kwa vitu vya heri kama hivi. Kwa jambo zuri kabisa, nashukuru kwa hilo.
Tarehe 31 mwezi wa 8 tuna jambo letu, unalijua?
Nalifahamu, ni mashindano ya kina mama Qur'ani tarehe 31 kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Ndio.
Umejiandaje kuelekea tarehe 31?
Alhamdulillah, nimejiandaa vizuri kwa sababu mashindano ya Qur'ani ni mazuri, Uislamu ni wa kwetu, lazima tukasikilize na tukajifunze neno la Mwenyezi Mungu, neno tukufu la Mwenyezi Mungu, kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu.
Mgeni rasmi
Namfahamu ni Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
unawaambiaje ndugu, marafiki, jamaa wote kuelekea tarehe 31?
Tujumuike kwa sote kwenda kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu kwa sote, uwe Muislamu uwe Mkristo, unakaribishwa kwenda kusikiliza mashindano ya Qur'ani.
Unashangaa mbele ya kamera. Vipi bwana?
Uwanja wa Taifa. Tumezoea kusikia Simba, Yanga, lakini uwanja wa Taifa na jambo letu kina mama, mashindano yenu kina mama. Ulijisikiaje?
Yani kwa kweli nilijisikia furaha sana kwa sababu tunaona dunia sasa hivi ilivyo, na ndio kama hivyo Simba, Yanga, watu wanajazana uwanjani. Na mimi niliposikia taarifa hii, kwanza nilianza kusikia Radio Imani. Nilifurahi sana nikasema, yani hii insha Allah kwa kweli Allah akinijalia sitoikosa kwa kweli. Nimefurahi.
Kuna habari ambayo ipo na siku ya tarehe 31, licha ya kuangalia mashindano, kutakuwa na zawadi kwa wale ndugu watazamaji wa mashindano. Habari hiyo umeipata?
Naam, nimeipata hiyo habari.
Unazijua zawadi zake?
Hapana, sijui.
Nikutajie.
Nitajie.
Usije ukashangaa watu siku hiyo wakaondoka na bajaji, wakaondoka na pikipiki, lakini hicho kingine ni siri, utakisikia ima baadaye au siku ile ile. Lakini kiukweli siku hiyo licha ya kuangalia mashindano, kwa kweli hata wale watazamaji mashindano haya yanaweza baadhi yakawainua kiuchumi. Na hiyo ni fahari kwamba tunamwenzi mwanamke kama mlezi namba moja mlezi namba moja katika jamii yetu ya Kitanzania.
Mimi siku hiyo insha Allah nitakuja na mwanangu wa kiume, naye huwa anapenda mambo haya. Yaani aliposikia tu tangazo hilo akasema mimi hapana, maana siku ya Jumamosi yeye huwa anaenda shule, lakini aliniambia mama hapana, hivi shule na Qur'ani bora nini? Nikamwambia bora Qur'ani mwanangu. Basi mimi sikubali. Siku hiyo insha Allah, Allah akinijalia salama, nataka niambatane na wewe twende uwanja wa Mkapa nikashuhudie mashindano haya. Yaani sitaki tu kusikia kwenye redio hivi. Yaani nataka niende uwanjani kabisa. Kaambia basi sawa mwanangu, insha Allah tuombe dua Allah tufikishe salama, na mimi niko tayari kwa kweli.
Shukrani sana mama kwa muda wako. Allah akubariki na tufikishe siku hiyo.
Allahumma amina, tubariki sote.
Asante sana.
Asante.
Ibn Jazar TV.